Taasisi inayojihusisha na utafiti wa elimu ya demokrasia ya Tanzania, yani REDET, kuhusu uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu umeonyesha kuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ameongoza kati ya Watanzania wa Chama cha Mapinduzi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ripoti ya utafiti huo chini ya idara ya sayansi ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeonyesha kuwa Lowassa alipata asilimia 27, akifuatiwa kwa mbali na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe aliyepata asilimia 8.2, waziri mkuu Mizengo Pinda asilimia 7.2, waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli amepata asilimia 6.6 na mtoto wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere Makongoro Nyerere akipata asilimia 4.3. Wengine ni waziri wa ofisi ya rais kazi maalum Profesa Mark Mwandosya asilimia 3.1, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye amepata asilimia 1.4, waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe amepata asilimia 1.4. Kuhusu vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ripoti hiyo imeonyesha kuwa Dr. Wilbrod Slaa ameongoza kwa kupata asilimia 23.1, akifuatiwa na mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba asilimia 13.6, Freeman Mbowe akiwa watatu kwa kupata asilimia 7.2, James Mbatia asilimia 3.2, Emmanuel Makaidi asilimia 0.6 na George Kahangu asilimia 0.2. Baadhi ya wananchi wamezungumzia utafiti huo.
Mimi kama kijana, wagombea wapo wengi ambao wameingia katika mchakato huu wa kuwania urais, lakini naweza nikasema kwamba Edward Lowassa naona ni mtu ambaye anafaa katika nchi hii.
Mheshimiwa Lowassa kwa imani yangu anaweza akatusaidia na kutufikisha hapa tulipo, lakini kwa hao wagombea wengine ambao CCM wanataka kuwaweka, mimi na imani kwa ufisadi wao tu, kwa nia zao njema wanazotaka kula wao mapesa na watoto zao, ila sisi tunamwamini Lowassa na ndio mtu ambaye tuna matumaini naye.
Lowassa ni mtetezi wetu wa bodaboda, anatusaidia wamachinga, anawasaidia, yupo sambamba nao.
Nako.